Kikubwa mimi pole hiyo, nafikiri ungenipa hongera. Ungenipa hongera kwa kazi zetu hizi. Unajua mwalimu mkubwa anaonekana akicheza na timu kubwa. Usione Simba wanapoteza poteza ukaona kazi rahisi. Ujue kazi ya ukocha ni rahisi ukiwa nje. Lakini wewe ukivaa kofia yangu hapa, unaona, ndo utajua ugumu wa kucheza na watu kama hao, kuwazuia, kwanza kuwaharibia mipango yao ili na wewe uanze kufanyaje, kuwataki. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wangu, tumepata pointi moja, sio mbaya, inatusaidia. Kwa hiyo yote kwa yote pia niwapongeze Simba, wamecheza, ni mchezo ulikuwa mzuri leo, ulikuwa mchezo mzuri.
Sawa, umefanikiwa wapi hasa kwenye mchezo wa leo? Kwa sababu ulikuwa kuna muda humiliki sana mpira, lakini unakuwa unashambulia kwa mashambulizi ya kushtukiza.
Kikubwa unapocheza na timu yoyote kubwa, timu ambayo ina mbinu, yani leo ilikuwa ni tactical game, umeona? Lazima wewe ukubali kwanza waachie mpira, lakini kuna sehemu ndio ambazo unaweza ukawa block ukachukua mpira na ukafanya transition. Yeah.
Sawa.
Hapo kwenye tactical game coach, tunaona kipindi unafanya build up katika engo ya ushambuliaji ulikuwa unajitahidi sana kuhakikisha kwamba rest defense yako inabakia kwenye ubora, yani shape yako ulinzi wakati unamiliki mpira. Lakini mara nyingi Simba Sports wakiwa wao wanaomiliki mpira, tulikuwa unaona wanazuiwa na wachezaji takriban sita. Ile ilikuwa ni mbinu ambayo imeanzia kwenye uwanja wa mazoezi au ni mbinu ambayo ilikuja kubadilika katikati ya mchezo?
Wao nao wameweka mtego wao, nao wanaweka mtego wao. Unajua timu kama Simba, Yanga, unaona? Wao wanakuja wanajiamini kuwa sisi tutakushambulia tu. Wao ukifunga moja, wao watafunga tatu, watafunga nne. Umeona? Ndio maana wao unapowashambulia unaweza kukuta wako wachache. Lakini once wanavyokamata ule mpira ndio hapo unaweza ukajua madhara yao.
Sawa, unaweza ukamzungumzia kiungo wako leo, kiungo wakati Kelvin Nash ambaye naweza nikasema mzunguko wa kwanza hakuwa bora hivyo, lakini mzunguko wa pili amekuja amejiunga na Ihefu na unamtumia na anaonyesha uwezo mkubwa.
Mimi niwapongeze wachezaji wote. Niwapongeze kwa sababu mchezaji utacheza vizuri kutokana na labda mfumo unakubeba. Unaona? Kutokana na mfumo unakubeba. Kwa hiyo yani unajua watu kuna mpira watu unaweza kusema tu mfumo. Mfumo timu unakuwa na mfumo inapokuwa haina mpira tu. Lakini timu inapopata mpira pale hakuna mfumo. Unaona huyu akakimbia hapa, huyu kaingia hapa, kaingia hapa. Kwa hiyo ni majukumu tu ambayo tumempa kuwa usikimbie sana huku tunapokuwa na mpira, cheza maeneo haya, tukiwa hatuna mpira sogea sehemu fulani, muangalie mtu fulani. Hivyo tu simple.
Hivi mwalimu, unapokutana na timu ambayo unakutana nayo mara mbili naweza nikasema, na mwalimu yule yule. Nakumbuka ulikutana na Simba wakati ukiwa Kagera, ulipoteza mchezo Dar es Salaam. Leo umekutana tena na Simba, kocha yule yule, timu ile ile. Pengine mchezo wa kwanza ule dhidi ya Kagera wakati unacheza na Simba ulikusaidia kwenye homework ya leo?
Sasa ndo ukocha uko hivi. Kwa sababu huyu alishanifunga kule tatu. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa najua nini strong point yake. Sio kama kwa sababu tumedraw ni nani, lakini kikubwa nafikiri nilifanyia homework nikajua maeneo gani tukiziba na maeneo gani tukiwaachia wacheze tunaweza tukafanikiwa, na tumekwenda tumefanikiwa.